Tumeitana hapa leo, kuna tukio moja la mauaji ya mwananchi huko katika wilaya ya Kishapu. Ni kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 usiku katika eneo la mgodi wa El Hilal kijiji na kata ya Mwadui wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga, mwananchi mmoja alijulikanaye kwa jina la Hamisi Mayunga, umri wake ni miaka 27, kabila lake ni Msukuma. Huyu mwananchi aliuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wa kampuni ya Sam Security. Kampuni hii ina makao yake makuu hapa Shinyanga mjini. Mlinzi huyu na walinzi wengine wanne, jumla ikiwa tano, ambao wao kimsingi ni walinzi wa kampuni ya Sam Security ambao wana mkataba wa ulinzi. Sam Security Company ina mkataba wa ulinzi na mgodi wa El Hilal. Hawa walinzi wao wamepangwa kulinda maeneo maalum, hawajapangwa kufanya doria kwenye mgodi ule. Doria zote mgodini pale zinafanywa na jeshi la polisi. Wao wana malindo maalum kama vile kambi yao wanayokaa, pia wanalinda kempu, ndio kambi, pia wanalinda plant na pia wanalinda crusher na pia wanalinda maeneo ya sorting. Nafikiri watu wa migodi wanafahamu. Hawana mkataba na El Hilal wa kufanya doria la polisi. Kwa tarehe hiyo usiku walinzi hao watano wakiwa na hiyo bunduki waliondoka kwenda kwenye bwawa. Kuna bwawa liko ndani ya mgodi huo na wananchi huwa wanakuja kujipatia kitoweo kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo na wao inasemekana wao wanaenda kuhalasi wale wananchi ili labda wajipatie chochote au wajipatie kitoweo, wagawie kitoweo. Sasa tarehe hiyo nafikiri ikatokea kutokuelewana kati ya wananchi wale na walinzi hao. Ndipo ikatokea huyo mlinzi mmoja akapiga risasi ambayo ilimpata huyu Hamisi Mayunga upande wa kushoto kwenye moyo, na silaha yake alikuwa anatumia ni shotgun. Kwa hiyo hao walinzi wengine wanne tumeshawakamata, upelelezi unaendelea, lakini huyu mlinzi mmoja ambaye inasemekana ndio alifanya hicho kitendo hatujampata. Baada ya kitendo hicho, mlinzi huyu inasemekana alikimbia akiwa na hii bunduki, lakini baadaye bunduki ikaja ikaokotwa imetelekezwa karibu na kambi ya hao walinzi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba alikuja kuitelekeza hapo akakimbia. Kwa hiyo ndugu wananchi, nataka niwahakikishie jeshi la polisi tuna mkono mrefu. Mlinzi huyu tutamkamata siku si nyingi, manake documents zake zote tunazo, patrol zake tunazo. Bahati nzuri hawa Sam Security wanatunza vizuri makazi na anwani mbalimbali na nida zao za hawa walinzi. Nipende kutoa wito kwa walinzi wa makampuni binafsi. Hii sasa imekuwa ni mara ya pili. Majuzi pia mnakumbuka kuna mlinzi mmoja wa kampuni ya Right Group Security kule Mwakitorio, naye tunamshikilia, alipiga mwananchi risasi. Huyu naye ni wa pili. Kumeanza trend hii sasa ya hao walinzi wa makampuni kujichukulia sheria mkononi au kutumia nguvu kupita kiasi. Natoa wito kwenye watu wa haya makampuni. Kwa mfano hapa Shinyanga sasa nimepanga nitaitisha kikao cha makampuni yote ya ulinzi, hasa wakurugenzi na wakuu wa malindo haya, ili tuje tupeane elimu. Watu naona wamejisahau. Matumizi ya nguvu kupitiliza. Mtu anavua vidagaa, anavua viperege, unapiga risasi. Ni vitu ambavyo havikubaliki. Kwa mfano ile ya juzi, mtu ana ugomvi na mke wake, ugomvi wa kifamilia, huwezi kujua hata wamenyimana nini huko ndani, unapiga risasi. Haya ni matumizi ya nguvu kupita risasi, kupita kiasi. Kwa hiyo nitafanya mkutano huo ndani ya wiki hii ili tuweze kupeana elimu ili matokeo ya namna hii yasitokee tena. Na kwa wananchi pia natoa wito, ukishajua eneo linalindwa, kuna ulinzi, usisogee eneo hilo. Wewe ni mhalifu, unaingia kijinai, criminal trespass. Usiingie. Kama waliona kuna bwawa, wangeweza kutumia hata viongozi hata nani, wakaomba kwamba jamani, tunaomba tuvue visamaki hapa.
Ule mwenye mgodi yeye hana haja ya samaki, yeye anachimba madini almasi. Hasa kama kuna bwawa mna samaki, mnaomba kupitia viongozi wenu mngeruhusiwa kuliko kuingia kinyemela. Ni makosa kuingia eneo ambalo lina ulinzi bila ridhaa ya hao wenye mgodi. Asanteni sana.